Mheshimiwa Naibu wa Rais wa nchi jirani, marafiki zetu wa kutoka Uganda, Mheshimiwa Jessica Alupo, baba wetu Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit, askofu wetu mpya brand new wa jimbo hili la Katakwa, Vitalis Job Ekuru, ndugu wananchi wote wa hapa Busia na Teso, hamjambo? Busia yoga yoga osi ingalete yosi emuria koliae. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana jameni kwa kutukaribisha katika ibada hii maalum ya kumtawaza askofu wetu hapa. Na mimi nachukua nafasi hii ya kwanza kumpongeza askofu wetu mpya, Askofu Vitalis. Congratulations my friend, na karibu katika uongozi wa taifa letu la Kenya, ukianza hapa Katakwa. Nataka pia niwapongeze Wakristo wa jimbo hii na watu wa Busia na Bungoma na Kitale, mahali huyu askofu wetu atakuwa na hudumu. Pongezi kwa kupata askofu mpya. Na huyu askofu vile nimesikia ni mtu ako na bahati kubwa sana, kwa sababu nimemsikiza kwa kirefu, amesema ya kwamba atastaafu 2037 baada ya miaka 10. Uko na bahati askofu, unajua kupata 10 bila break sio rahisi bwana. Sisi wengine tunang'ang'ana kung'ang'ana. Kwa hivyo pongezi askofu. Nataka tu nikueleze ya kwamba kama mmoja wa viongozi katika taifa letu la Kenya, unakaribishwa tushirikiane. And I want to commit to you my friendship and partnership to work together for the great people of this diocese. Watu wa diocese hii ni marafiki zangu sana. Ni kweli ama si kweli? Mimi niko na historia mrefu na watu wa diocese hii. Tangu nipate nafasi ya kuwa kiongozi katika taifa letu la Kenya, nimepata ushirika mkubwa na watu wa diocese hii na watu wa Busia kwa ujumla na watu wa sehemu hii. Nakumbuka pale nyuma wakati mlitupatia nafasi ya uongozi na Mama Mary Emaase na huyu Arthur Odera, wakati huo tulipangana na nyinyi tukatengeneza barabara ya kwanza kubwa hapa Teso. Ni kweli ama si kweli? Barabara ya kutoka Busia huko kuja Dongosi, Lukolis, Machakos hapa Busia ama Malaba, kapitia hapo kaenda Angurai, kaenda Moding mpaka Kakemere. Hiyo barabara si ndio tulijenga na hawa viongozi wenu? Na hata ile ya kuunganisha kutoka Angurai kwenda Katakwa wenyewe na kuvuka ng'ambo kwenda Bungoma. Mimi nimefurahi sana kwa ushirika wenu na vile tumeungana pamoja.
Na ndio leo wakati nilipata nafasi ama nilipata barua yenu ya mwaliko, nikasema nitafika hapa niungane na nyinyi kwa sababu ya urafiki na undugu ambayo tumekuwa nayo tukitembea pamoja. Na nikiwa hapo niwahakikishie watu wa Busia, mnajua tuliamua ya kwamba hatutaki tena siasa ya ubaguzi na chuki na ukabila, na tukasema maendeleo katika taifa letu la Kenya itafanyika kila sehemu ya Kenya. Na ndio sababu hiyo mimi nimekuwa hapa juzi, karibu miezi miwili mitatu iliyopita, tukaanzisha barabara zenu hapa ya Mundere kule Sio Port, ya Matayos, ya Funyula. Na mimi nataka niwaambie pia, wakati huo mliniuliza barabara ya kutoka Butula kuja Nambale, si ndio? Kuja Amukura mpaka ifike hapa Kocholia. Hiyo barabara mimi nataka sasa niwatangazie, nimepata contractor, mimi nitakuja hapa mwezi ujao kuanzisha hiyo barabara kilomita karibu 58. Na huyu Mama Mary Emase ameniambia ya kwamba ikifika hapo Amukura nipigishe konda iende Machakusi ndio ishikane vizuri, na nimekubali. Ya Kocholia. Pia nyinyi mnajua ya kwamba sasa kwa sababu ya kutaka kurahisisha usafiri kutoka kule Nairobi ifike hapa Western Kenya, tuko na reli ambayo sasa imeanza kutoka kule Narok, na tumesema itakuja ifike hapa Malaba. Na mumesikia naibu wa rais wa kutoka nchi yetu jirani wakisema, mimi na Mheshimiwa Rais Museveni tulikubaliana hiyo ni project ambayo tutafanya pamoja, kwa sababu ni project ambayo itaunganisha nchi zetu, kurahisisha usafiri na kutusaidia kujenga msingi thabiti ya uchumi. Vile vile mnajua tunajenga barabara sasa ile inatoka kule Rironi kufika Mau Summit na baadaye ifike hapa Malaba. Lakini nimesema ya kwamba wakati tunangojea ile ifike Mau Summit, tuanze ingine kutoka hapa Malaba ikipanda. So tayari mimi nitarudi hapa, nikikuja hiyo barabara ya Butula, takuja pia kuanzisha hii kutoka hapa Malaba. Sasa tupandishe iende hapa Kimaeti, ipande iende Kimwanga, alafu tusukume iende Bungoma, ikutane na ile ingine pale njiani. Na barabara zingine ambazo ziko kaunti hii karibu kilomita 225 mpya ambayo tumepangia. Tumeweka pesa ya serikali bilioni 5 kufanya kazi hiyo katika kaunti hii. Nasema hivyo kwa sababu tumepata kiongozi mmoja wetu hapa leo, na yeye atashughulika na mambo yetu ya kiroho, lakini vile vile atapata kujua ile maendeleo inaendelea hapa, ndio tushirikiane na tufanye kazi kwa pamoja. Mjumbe wetu hapa, ndugu yangu Bwana Uku, amesema mambo ya stima. Nilitumana juzi waziri wangu Bwana Opiyo Wandayi hapa akuje afungue substation hapa Malaba. Tuko na substation mpya, na sasa tumeweka katika bajeti yetu bilioni 1.3, 1.3 billion ya kuongeza mambo ya stima Busia County.
Waziri, umesikia vile mbunge wetu amesema hapa, shughulika na hawa watu kwa sababu tunataka kusambaza stima ifike kila sehemu ya taifa letu la Kenya. Nataka pia niwashukuru sana. Mimi nilikuwa hapa juzi ya Magoro, kakuja kuanzisha ile soko ambayo ilikamilika hapa. Sasa tunaendelea na kuwajengea soko kubwa kule Malaba ya milioni 350 na imefika 20-30%. Tawasukuma wale. Hapa Busia tunajenga masoko 19 mpya in this county of Busia, kwa sababu tunataka wafanyabiashara wetu wafanye biashara mahali kuna heshima, kuna maji, kuna usafi, kuna stima, ndio tuweze kusukuma mambo yetu kwenda mbele. Nilikuwa vile vile hapa Alupe kwa university kwa mambo ya hostels. Nataka niwatangazie ndugu zangu watu wa Busia ya kwamba tumewapatia pesa bilioni 3.6 ya kujenga hostels ya watoto wetu 6,000, wale wako university, wale wako KMTC, wale wako TVET, kwa sababu kupitia kwa program ya housing tunataka tuhakikishe kwamba watoto wetu katika ma university wanaendesha elimu yao mahali kuna usafi na mahali ambapo panatoshana, na shughuli zile zingine zote ambazo tunashirikiana na hawa viongozi wenu. Nataka nimshukuru gavana wenu na hawa wabunge wote kwa sababu ya ushirika wao. Nilikuwa hapa kuanzisha stadium ya hapa. Tunajenga stadium 32 Kenya mzima kwa sababu vijana wetu na nchi, taifa letu linajulikana sana as a sporting nation. Siku hizi ndugu zetu wa hapa Uganda pia wanajaribu kidogo kidogo kwa mambo ya riadha, lakini bado, lakini we are encouraging them waendelee. Lakini saa zingine mimi nauliza hawa watu ambao wanashinda Olympic ama mahali ingine wanasemekana wanatoka Uganda. Kweli wanatoka Uganda hiyo watu? Ama ni watu wa Kenya ambao wameelekea tuko? Ama ni madugu zetu wa huko? Si ndio? Lakini vile naibu wa rais wa kutoka Uganda amesema sisi ni watu moja na sisi ni ndugu moja. And we are one community, the East African community. And therefore we are one people with a common destiny. Mimi vile vile nataka niseme nikiwa hapa, nawashukuru sana na nataka nimweleze askofu wetu mpya. Mimi natambua ushirika wa makanisa zetu na serikali kwa mambo ya afya. We are grateful with the partnership between the church and the state, especially on matters education and health. Wakati nilichaguliwa, nilisema tutabadilisha afya na tutafanya afya isiwe ni starehe ya watu matajiri ama wako na kazi ama wako na uwezo, lakini afya iwe ni haki ya kila Mkenya. And that is why we are rolling out universal health coverage. Leo katika taifa letu la Kenya watu milioni 32 wamejiandikisha. Hapa Busia watu 445,000 wamejiandikisha. Almost 50% of the people in this county are now registered in SHA. In the last 1.5 years, tumelipa 1.25 billion shillings to this county katika mahospitali zenu hapa. Ile nawauliza, Wale ambao hamjajiandikisha mjisajili, ndio tuweze kuwa na uwezo ya kupanga madaktari wapatikane wa kutosha, equipment ya kuwatibu ipatikane ya kutosha, na madawa pia ipatikane ya kutosha. Wiki hii vile nilitangaza ya kwamba wale wauguzi 7,500 ambao walikuwa wanafanya kazi under universal health coverage na walikuwa wanafanya kazi ya kandarasi, nikasema wakuwe confirmed, wawe permanent and pensionable, ili waweze kutusaidia kuendesha mambo yetu ya afya kama wale wafanyikazi wengine wote. Na vile vile tutaendelea kushirikiana na counties. Mimi namuuliza rafiki yangu Paul Otuoma, tuko na equipment. Mimi niliwatangazia ya kwamba tuko na mpango mpya ambayo tunaweza kuweka equipment kwa hospitali zetu bila ya kulipia hizo equipment, itakuwa inalipwa na SHA wakati inatumika kwa matibabu ya wananchi. Therefore, good governor and your county, you can have equipment of up to 1.5 billion shillings to supply to your hospitals so that you can better treat the people of Busia County, and you don't have to pay for those equipment because we shall net off using SHA as we treat the citizens of our nation. So muko na uhuru hiyo. I know mumechukua equipment kidogo, I think almost 100 million, but there is still room for you to get more equipment, ndio tuweze kufikisha matibabu na iwe ni matibabu ambayo inapatikana katika hali ambayo kila Mkenya anapata matibabu ya hali ya juu. Kwa hivyo leo ni siku ya muhimu. And I want to tell my good bishop, your hospital facilities here, we are going to work together with you. This month alone, we have released 12 billion shillings to our hospitals. Pesa ambayo ilikuwa inapatikana in 6 months under NHIF, today we are giving out in 1 month. That is how we have transformed that space. Na bado tunaendelea kuchapa msasa ndio we make sure that health is delivered in the best way possible. Hapa Busia vile vile, mbali na masoko tunajenga, mbali na hostels, tuko na affordable housing, tuko na mambo yale mengine yote, na mimi nitarudi hapa Busia vile nimesema kwa shughuli hiyo ingine. Leo tumekuja hapa kanisani and I want to congratulate my good brother Bishop Vitalis, and to assure you that these leaders here will work with you. My government and the people of this county will work with you as we build this nation together. And I agree that peace is not negotiable. All of us, irrespective of who we are, our persuasion, our political leaning, whatever it is that we believe in, we must have a peaceful nation. I want to assure you as the people of Kenya that we will have peaceful elections next year. Tutakuwa na uchaguzi wa amani mwaka ujao, kwa sababu elections come and go. This nation must remain firm and united and stable. Kwa hivyo we are going to do everything possible to make sure that this nation is stable. Tulikuwa na mchanganyiko kidogo hapo nyuma wakati mambo ya uhalifu ilizidi, Na hatukukubaliana kama taifa hii uhalifu tutakabiliana nayo namna gani, kwa sababu mara tulikuwa tunawaita hawa ambao wanaleta fujo, wanachoma mali ya watu, wanaharibu biashara ya watu, tunasema hawa watu wasiguzwe, ni watoto wetu. Lakini tumeona ile hasara inapatikana, sababu wamegraduate sasa kutoka maandamano, wamekuja wakakuwa goons, wanaleta fujo kila mahali. So tumekubaliana hawa goons tuwashughulikie wote. Hakuna mtu ataruhusiwa kuendesha uhalifu na kuharibu amani katika taifa letu la Kenya. Kila kiongozi apatiwe nafasi ya kujieleza. Wale wenye wako na ajenda waeleze ajenda zao. Wale wako na mpango waeleze mipango yao. Wale wako na sera waeleze sera zao. Hata wale hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda pia wapate nafasi ya kuzungumza. No problem. Lakini sote tuhakikishe ya kwamba tuko na amani. That is what we must do. And that is going to be the position of the government of Kenya that I lead. Kwa hivyo tuendelee namna hiyo na tushughulike na mambo ya maendeleo na umoja wa taifa letu la Kenya. That is our commitment. Kwa hivyo kuna mambo mtu anaitwa fulani hapo, huyu chairman alinieleza hapo, aliniambia mnajenga kanisa hapa, hii kanisa, si ndio? Na ndio mahali askofu wetu atakuwa na hudumu kutoka pale. Unajua mimi nimejulikana sana kwa kufanya hii maneno ya kanisa, lakini saa zingine inaingiza mimi kwa tabu. Saa zingine nikijenga kanisa mahali pengine mimi nalaumiwa, mbona umekuja kujenga kanisa? Sasa sijui nikijenga hii yenu nitalaumiwa, sijui nitapata hasara. Nataka ruhusa yenu jameni. Mnasema tujenge hii kanisa ama itaniletea matatizo? Mnasema tujenge? Okay. Bas wewe bwana chairman, nimepima hiyo mahali, nikikupatia milioni 10 utamaliza hiyo kanisa. So nitakutumania. Alafu hiyo shughuli ingine, I want to nikupatie wasia kidogo, my brother Bishop. You are younger than me kidogo kwa umri. I can give you some advice. Hapo umesikia hao watu wakisema pale ujenge facility ambayo inaweza kukusaidia kupata mapato, hiyo income generating project hapo. Ukipata nafasi na unahitaji mawaidha kidogo, unajua mimi ni mtu ya kujenga. Ninajenga soko, najenga affordable housing, najenga hostels, mara barabara. So naweza kukusaidia mawazo kidogo ya kujenga hiyo income generating project hapo. If you need advice, I will help you. Si ndio? Basi ndugu watu wa Busia na watu wa hapa Amagoro na Teso North na Teso mzima, mimi nasema asante sana kwa kunikaribisha hapa Teso. Maneno hiyo ingine, si nyinyi ndio mafundi? Si mtajua vile ya kupanga hapo mbele, si ndio? Si leo tutapangana hapo mbele. Leo ni siku ya kanisa na nitarudi hapa kwa shughuli hiyo ingine. And again to my good bishop, congratulations on this great occasion. My very best wishes to you, to your family, to the Anglican Church, and to the great people of Katakwa Diocese. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tumpongeze rais.
Moja. Hii shule kwa sababu tumefanya hii function kwa hii shule.
Nimeambiwa ya kwamba kuna upungufu kidogo ya madarasa kwa hii shule, so wewe huku nitakusaidia kujenga madarasa 10 kwa hii shule ya primary hapa, ndio iweze kusonga mbele. Thank you.